Sisi hili ni jambo kubwa mno. Kwa nini Coca-Cola kufanya shughuli ya leo kutoa meza zaidi ya 300 kwa wamachinga wa wilaya ya Kinondoni? Ina maana kwamba amemuunga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu ambaye anafanya kazi kubwa na nzuri sana katika kuunga mkono wa machinga. Ninyi mmemunga mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu watoto hawa, mabinti hawa, akina mama hawa ni watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Rais katika kuunga mkono wa machinga ameleta milioni 421 kuboresha masoko haya. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini hajaishia hapo tu, katoa maelekezo sisi wilaya ya Kinondoni katika fedha za ndani tuboreshe masoko yetu haya mbalimbali. Wilaya ya Kinondoni chini ya Mstahiki Meya Songolo Mnyonge, mimi nikisimamia na katibu tawala na mkurugenzi Hanifa Hamza Selemani, wao kwa pamoja, nikiangalia kwa haraka haraka fedha wamechukua huku na kule takriban milioni 161 kuboresha masoko haya ya wilaya ya Kinondoni. Ukiangalia hapa kwa ujumla zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya wamachinga tu wa wilaya ya Kinondoni. Naomba mpigie makofi serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, popote ulipo, sisi wana Kinondoni na wasaidizi wako tunasema asante sana na tunawashukuru. Leo hii tupo hapa na Coca-Cola wamekuja hapa kukunga mkono wewe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Asante sana kwa kuwapenda wamachinga. Mama Samia oye! Ndugu zangu, mwenyekiti wa machinga Abdallah Dula Boy amezungumza mengi na ametuomba mengi. Mimi nataka niwaahidi tu kwamba tutaendelea kuboresha maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya machinga kwa kushirikiana na wamachinga. Hatutaamua sisi wenyewe, tutashirikiana pamoja ili tuhakikishe kwamba azima kubwa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wilaya ya Kinondoni inatimia. Katika uainishaji wa masoko hayo tulitembea pamoja na viongozi wa machinga wilaya ya Kinondoni. Kuna maeneo walisema hapa sawa sawa na maeneo yote walisema kwamba hapa si sawa. Mimi mstahiki meya, mkurugenzi na katibu tawala tuliyaacha kwa mustakabali mzima wa wamachinga wilaya ya Kinondoni. Nawapongeza sana viongozi, asanteni sana kwa kutoa ushirikiano. Lakini lingine ni kwamba kwa meza hizi ambapo leo hii tunazipokea ni mwendelezo wa mapinduzi makubwa sana katika tasnia hii ya wamachinga na hatua ya kuboresha uchumi wa wamachinga katika urasimishaji wa wamachinga. Kama alivyosema mwenyekiti wetu wa wamachinga wilaya ya Kinondoni kwamba kama alikuwa atambuliki tambuliki hivi, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kawatambua na sisi tunaendelea kuwatambua. Leo hii Coca-Cola wameleta hapa kwa sababu wanajua mnapatikana soko la machinga Mwenge. Maana wanatuuliza machinga wako wapi? Tukawaambia wako Mwenge. Mwenge sehemu gani? Soko la machinga Mwenge. Coca-Cola imekuwa ni rahisi. Umoja wenu ndio nguvu yenu, endeleeni kuwa wamoja. Mkiwa wamoja, Coca-Cola atawaona, si leo tu, jana, leo na kesho. Makofi kwa Coca-Cola. Kwa wito wangu kwenu, muendelee kuwa wamoja ili wadau kama Coca-Cola waweze kuendelea kutoa misaada hii ambayo iko ndani ya uwezo wao, na wao wanataka watu sisi tuna umoja na mnashirikiana na serikali, basi wanatoa hiyo misaada. Ndugu zangu, katika yote haya vile vile serikali hii imeendelea kutoa 10% kwa ajili ya wajasiriamali wote wadogo na wakati, kuhakikisha kwamba uchumi wao na familia zao zinakuwa. Sisi Kinondoni mapato yetu ya ndani kwa mwaka jana tumekusanya kwa 96%. Makofi kwa mkurugenzi na mstahiki meya, maana sisi tunasimamia kwa pamoja. Tumeibuka kwamba ni moja ya wilaya za mjini ambazo zimefanya vizuri kusanya mapato, na tumaini Mheshimiwa Rais tutaendelea kusimamia ukusanyaji wa mapato, kwa tunafahamu tunapokusanya mapato vizuri ina maana kwamba kuna fedha nyingi itaenda kutoa ile 10%. Mwaka uliopita serikali ya wilaya ya Kinondoni kupitia manispaa imetoa 10% bilioni 3.9. Makofi kwa halmashauri ya Kinondoni. Tumetoa vifaa, tumetoa mitaji na wajasiriamali hawa ambao ni machinga wanaendelea. Naomba niwaambie katika omba hapo vipi, vikae tu katikati pale, na nadhani tulichukue tulifanyie kazi, katibu tawala na mkurugenzi, kuanzia mbele ya maduka haya, maana wanasema wateja hawaoni yale maduka kule, ili na wao waweze kufanya biashara vizuri. Kwa hiyo nimesikia maombi yenu na yafanyia kazi. TANROADS atakuja hapa, iishie hapa pale, Tuweze kufanya biashara vizuri. Lingine eneo hili wa machinga, sisi tuko pamoja na ninyi muda wote. Tumetenga kila siku ya Alhamisi ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mstahiki meya, watendaji wa mtaa, wa kata kusikiliza changamoto za wananchi, na tutaacha changamoto za wananchi. Tunawasikiliza ndani, alafu tunatoka nje kuamua. Wanasema kesi ya shambani inaamuliwa shambani, ili kujua ukweli. Tunawakaribisha kila Alhamisi, tunaendelea kusikia kero zenu, lakini hii haiondoi siku yoyote tuna changamoto kuja ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mstahiki meya, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya katibu tawala ambayo ni ofisi ya mkuu wa wilaya pia, na watendaji wa mtaa na kata na maafisa tarafa wote huko na wakuu wa idara, siku yoyote tutoe changamoto zenu. Yomba hapo vipi? Vikae tu katikati pale, nadhani tulichukue tulifanyie kazi, katibu tawala na mkurugenzi, kuanzia mbele ya maduka haya, maana wanasema wateja hawaoni yale maduka kule, ili na wao waweze kufanya biashara vizuri. Kwa hiyo nimesikia maombi yenu na yafanyia kazi. TANROADS atakuja hapa, iishie hapa pale, tuweze kufanya biashara vizuri. Lingine eneo hili wa machinga, sisi tuko pamoja na ninyi muda wote. Tumetenga kila siku ya Alhamisi ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mstahiki meya, watendaji wa mtaa, wa kata kusikiliza changamoto za wananchi, na tutaacha changamoto za wananchi. Tunawasikiliza ndani, alafu tunatoka nje kuamua. Wanasema kesi ya shambani inaamuliwa shambani, ili kujua ukweli. Tunawakaribisha kila Alhamisi, tunaendelea kusikia kero zenu, lakini hii haiondoi siku yoyote tuna changamoto kuja ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mstahiki meya, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya katibu tawala ambayo ni ofisi ya mkuu wa wilaya pia, na watendaji wa mtaa na kata na maafisa tarafa wote huko na wakuu wa idara, siku yoyote tutoe changamoto zenu.
Liona sasa hivi wamachinga wengi tunapanga biashara zetu pale, jua linatupiga mno, na kutupiga kwetu jua tunashindwa kufanya utekelezaji wetu wa kufanya biashara vyema. Jua likiwa kali, hata ufanyaji wa biashara, hata wateja kufika katika maeneo yetu inakuwa ni shida kidogo. Kwa tunaomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yenu nzima mtusaidie kutujengea paa katika lile eneo ili tuweze kufanya biashara zetu vizuri sana. Tukipata paa kuanzia mwanzo mpaka kule itatusaidia sisi wafanyabiashara wa machinga wa eneo hili la Mwenge kufanya biashara zetu vizuri, kwa sababu tutakuwa tumekaa kwenye kivuli ambacho kitaturahisishia hata wateja wetu waweze kufika kwa urahisi.